Karibu kwenye madhabahu ya Bwana, na leo Mungu ametupa neema tujifunze. Leo tunaenda kuangalia haya mambo matano kila wakati unapoomba saa 6 za usiku mpaka saa 9 yataanza kutokea. Unapoomba saa 6 mpaka saa 9 za usiku yatakutokea. Yesu alikata roho saa 9, lakini kuanzia saa 6 mpaka saa 9 ilikuwa ni giza tupu. Na maana hapo mengi yaliendelea kwenye ulimwengu wa roho. Ni muda ambapo shetani alikuja kunyang'anya ufunguo, ndipo mapepo, majini, vifungo, giza lilikuwa linaangushwa, ili baada ya muda huo maana Yesu achukue ufunguo wa mauti na kuzimu na akate roho, amesema imekwisha, na ili mwisho wa mwisho atawale yeye. Sasa tuangalie haya, ukiwa unaomba saa 6 mpaka saa 9 za usiku utapata nini? Maana ndo wakati wa giza kuu, shetani anapokuwa kazini. Kwanza ni shetani au wachawi wataanza kukuogopa. Yaani jitahidi omba muda huo. Wachawi na waganga na washirikina na watu wabaya na maadui wataanza kukuogopa na kuwa na hofu juu yao, kwa sababu wao wakiwa wameenda saa 6 kwenye vikao vyao vya kichawi, mikutano yao ya kichawi, ina maana hawawezi kukuona wala kukupata wala kufanya chochote kwako. Lakini cha pili, utamshinda adui kirahisi. Kuna adui mchawi, mganga, mshirikina au yeyote yule, ina maana utateka baraka zako kwenye ulimwengu wa roho na hatakuwa na nguvu yoyote. Ndio maana Yesu alipoenda kuomba ilikuwa mida hiyo hiyo ya alfajiri. Alipoenda kuomba usiku huo, ina maana anawaamsha wakina Petro, anawaambia amka muombe msije mkaingia kwenye majaribu. Kwa hiyo usipoomba ina maana utaingia kwenye majaribu. Ndio maana usoma pia kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 6 9 mpaka 13, anakuambia tumwombe Baba asitutie kwenye majaribu na atuopoe na yule mwovu. Lakini kitu cha tatu, uchumi na baraka zako hazitobadilishwa na adui wala kuibiwa. Wengi muda huu nyota zinaibiwa, wengi muda huo kazi zao zinaibiwa, ndoa zao zinaibiwa, wengine wanalishwa vyakula vya kichawi ndotoni, wengine wanaziniwa ndotoni, wengine wanawekwa uchi ndotoni, wengine wanavuliwa viatu wanakaa peku ndotoni, wengine wanafanywa vigoda, wengine wanapelekwa kwenye vilinge vya kichawi, wengine wanafanyishwa vituko vya kishetani. Sasa unapokuwa makini ukaamka ukaomba, ina maana utateka baraka za uchumi, za biashara, za huduma. Labda wewe ni mtumishi, utaweza kuteka. Lakini ukipenda usingizi, jua utavuna upepo. Maandiko yanasema apendaye usingizi atakufa maskini. Sasa umaskini unaozungumziwa unaweza uwe ni umaskini wa kiroho au wa kimwili. Unaweza uwe umaskini wa kiuchumi au wa kihuduma. Yaani chochote kile kisichoenda kwenye viwango vya kimungu, ina maana ni umaskini. Lakini kitu cha nne, utaanza kuona vitu visivyoonekana kwa macho ya kawaida. Utaanza kuteka kwenye ulimwengu wa roho, utaanza kutembea na Roho Mtakatifu, utaanza kutembea na mafunuo, utaanza kutembea na ndoto, utaanza kutembea na maono, utaanza kufanya mambo makubwa. Uwe ni mfanyabiashara, uwe ni mfanyakazi, uwe ni mkulima, uwe ni mtu yeyote, yani kwa field yoyote uliopo, kuna ndoto, kuna maono, kuna kusudi kubwa litafunguliwa ndani yako, na Yesu Kristo ataanza kukutumia kwa viwango vya kimataifa. Lakini tano, utashangaa unamnyang'anya shetani ufunguo. Kama Yesu alivyomnyang'anya ufunguo, ilikuwa saa 6 mpaka saa 9. Ina maana ni muda ambapo shetani alikuwa anapigwa, mapepo yanapigwa, wachawi wanapigwa, washirikina wanapigwa. Ndio maana kifo cha Yesu kilikuwa ni fumbo, na kifo chake kilikuwa ni kwa ajili ya ukombozi. Na bila Yesu kufa, ina maana sisi tusingekombolewa na tusingepata Roho Mtakatifu, na maisha yetu sijui ingekuwaje, kwa sababu kifo cha Yesu ndio kimetuwezesha hata sisi huku Afrika tuweze kufikiwa naye kwa njia ya Roho Mtakatifu. Lakini kipindi kile tungemsikiliza story Galilaya, Galilaya, Galilaya tu. Tuzidi kumshukuru Mungu. Kifo cha Yesu ni faida, sio hasara. Ndio maana msalaba wake ni ukombozi, ndio maana damu yake ni utakaso, ndio maana mwili wake ni uzima wa milele ndani yetu. Nawapenda na kuombea sasa Mungu akupe neema ya kuamka saa 6 mpaka saa 9 za usiku. Usikubali usingizi, usipende usingizi, utakuja ufe maskini. Shetani atachezea maisha yako. Maandiko yanasema walipolala adui alipanda magugu kwenye ngano. Soma kitabu cha Mathayo. Kwa hiyo na wewe unapolala usiamke kuomba saa 6 mpaka saa 9, adui anapanda ngano. Lakini pia Yesu akasema tuombe tusije tukaingia majaribuni.
Kwa hayo ni mambo makuu unayotakiwa kujua, kufahamu na kutembea nayo. Nawapenda, God bless you. Be a shining star. Lakini nataka nikuombee na kuombea kwa jina la Yesu. Mungu akupe maono, Mungu akupe ndoto, Mungu akupe mambo makuu ya kutafakari, kuwaza na kutembea kwa ushindi. Akupe neema ya kuomba muda huo, akupe neema ya kufanya mambo makubwa, akupe neema ya kuinuka, akupe neema ya kuwa nyota, akupe neema ya kuanza kushinda kwenye ulimwengu wa roho. Kwa jina la Yesu Kristo, na kuombea nguvu ya maombi, na kuombea nguvu ya kumjua Mungu, na kuombea nguvu ya kusoma na kuelewa maandiko, nguvu ya kujua na kutafakari maandiko, nguvu ya vipawa na karama, nguvu ya kutembea na nguvu kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye huduma, kila mahali utakakokuwa umiliki, ufanikiwe na kuwa nyota na mtu mkuu, umshinde shetani na vibaraka wake wote, wachawi, waganga na washirikina, na uweze kustawi na kuwa nyota na mtu mkuu hapa duniani. Nimekuombea imani yako isitindike kwa jina la Yesu Kristo, na maisha yako ufanikiwe na mafanikio yapige magoti mbele yako. Nawapenda. God bless you in Jesus name. Shalom.